Radio Citizen. Subscribe, like, let's enjoy.
Guys, I need your help before I make this crucial decision. Okay, kizungu chake hicho. Guys, I need your help before I make this crucial decision. Anasema nimepata girlfriend ambaye I want to marry her. On asking her what her salary was, I realized she's earning 3 times more than mine. I did not tell her, but I am now confused. She doesn't know my salary, but she earns 3 times more than mine. Should I go ahead and marry her?
Yani
Please help. I'm Tony K. Somebody. Tony
amepata kidosho huyu mrembo, wanataka kuoana, lakini amegundua mrembo anapata mshahara ni mara tatu ya.
ame tatu zaidi yake, anasema hajamwambia.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
By the way, you have a point. Hana shida, endelea.
Shida iko wapi? Sherekea, furahi. Watu wanatafuta watu kama hawa, mtasaidia, utainuka haraka.
Yeah, it's true. It's true.
Utainuka haraka.
Sijui kwa nini unaogopa, unasema should you?
Unless msichana, unless
Hakuna cha unless. Hakuna cha unless. Wajua mimi wanajua mko na hiyo dhana. Msichana hafai kuwa na pesa nyingi zaidi ya mwanamume, msichana hafai kuwa na mshahara mkubwa zaidi ya mume wake, atakosa kumheshimu, atasijui atamchukia. Huwa ni dhana. Kwa hiyo mwanamume usiogope. Hicho ndio kitu najua kinakuogofya sasa hivi, ndio maana unatafuta ushauri. Marry her. Muoe, Mungu amekuletea baraka ya mwanadada mzuri, mrembo, amekupenda, ana hela, endelea naye.
Lakini unaona kama hiyo ndoa itadumu kweli?
Itadumu, mbona isidumu?
Huwa inadumu tu mwaka wa kwanza wa pili hivi, lakini wakati huu mrembo atagundua kwamba mshahara wake ndio una sponsor kila kitu kwa hiyo nyumba.
Umeanza. Hakuna shida. Ati
Manake kama dada ana earn 3 times, inamaanisha mahitaji yake yeye anapenda life ya juu, manake ni 3 times.
more than him.
I'm suspecting 3 times ni mshahara mzuri, so yeye atataka maisha ya huko na huko na huko, lakini kitumbua kitaingia mchanga at one point.
Of ata Wacha ni
Huyu jamaa tu ni ya mapema mapema tu, lakini huko mbele.
kitu ambacho unafanya nitake kukuuliza, kwani wewe uangalie kwa maisha ambayo mtu anataka kugrow. We all want to grow in life, unaona? Kwa hiyo huyu mwanamume pia ana uwezo wa kugrow, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, huyu msichana, usifikirie wasichana ni wajinga. Imagine wasichana huwa si wajinga. Atea chali akikukatia, tayari unajua life yako. Sometimes hata ni estate, wewe unaishi estate gani, yeye anaishi estate gani? Una understand? Msichana hujua. Kwa hivyo yuko tayari kuolewa naye, hakuna shida, amuoe.
Melody, wacha kusema mambo mengi kutuchanganya. We know you.
Ni ukweli, no we don't change, amuoe. Huyu mwanamume asiogope. Napenda courage yako.
Saa hizi wako poa kwa sababu hawajaoana.
Usiogope. Wataoana, watakuwa poa.
Melody, Melody, nyumba nzuri si mlango, funguo ingie ndani.
And that's what I'm saying. Hakuna shida, usidanganywe na watu ati sijui atakukalia ama nini. Olewa naye, mtaishi vizuri. Itakusaidia pia kukupa moyo ya kujiinua na kujituma zaidi.
Tulia. Dada, usitumie mambo mengi kutuconvince. We know you.
Itamsaidia kujiinua zaidi na kujituma zaidi.
We know you. Toka hapo.
Imagine amuoe.
Unatumia mambo mob kutuconvince, we know you.
Kusema ukweli.
Hii itabadilika.
You are a strong man. You are a strong man.
Itabadilika.
Wale hafifu ndo uogopa.
Hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter. Maoni yako yanasemaje? Mimi najua kwamba wataoana, lakini at one point mambo itabadilika.
Yes. Mambo hayatabadilika ndugu yangu. Una muda wa kujiinua kwa hiyo ndoa, pia we ufikie hivyo viwango na hata umpite. Kwa hiyo mambo hayatabadilika, muoe.
Tuma SMS.
Ingia YouTube, tafuta Radio Citizen, subscribe, like, let's enjoy.